Wow, Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Na wasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wa dini zote, watu wa madhehebu yote, na wasalimu kwa madhehebu yenu na kwa dini zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huu Mungu amelikusudia kundi lake kulisikia neno la uzima, na Mungu amenipa ujumbe usiku wa leo ili niweze kuusema mbele zako. Kuna watu ambao Mungu ameona teso lao, Mungu ameona dhoruba zao, Mungu ameona matatizo yao, Mungu ameona mahala wanakopitia. Wamejaribu kusuffocate, wamejaribu kuhangaika, kujaribu kutafuta msaada kwa watumishi mbalimbali, wakiwaza kwamba watumishi wanaweza wakawashika mkono wakawavuta mahala fulani. Amekuwa akimfuatilia mtumishi huyu mtandaoni, akimsikiliza mtumishi huyu kanisani kwake, akihama makanisa, akihama peji moja baada ya nyingine kujaribu kutafuta msaada. Lakini yote hiyo ni kujaribu kutafuta utatuzi mahala ambapo anahisi Mungu anaweza akamshika mkono. Lakini jioni ya leo tena, kwa mtu ambaye amepata neema ya kusikia somo hili, Mungu amedhamiria kukushika mkono. Sio dhambi kutafuta maarifa ya Mungu kwa mtumishi wa Mungu yoyote, wala sio vibaya, lakini Mungu amedhamiria jioni ya leo kukushika mkono pale ambapo umekwama na anataka akuvushe, na sababu hiyo amenishurutisha niliseme somo hili kwa ajili ya watu wake ambao wamewakusudia, na Mungu akutendee vile alivyokusudia. Mungu amenipa ujumbe usiku huu. Usiku huu amenipa ujumbe niweze kuusema kwa watu ambao wamekusudiwa katika mitandao ya kijamii, wale wote wanaonifuatilia katika peji hii na katika grupu hili la WhatsApp. Mungu amenikusudia kusema nanyi kwa neno la uzima. Somo ambalo Mungu amenipa niliseme, somo langu linaitwa wakati wa vita. Mungu anataka kusema na sisi kwa habari ya wakati wa vita. Wakati wa vita. Nataka nisome kitabu cha Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Mstari wa 6, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Mstari wa 8, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Kwa hiyo somo langu leo linaitwa wakati wa vita. Watumishi wa Mungu, ni vizuri kujua duniani ziko vita kadha wa kadha, na kila mtu kwenye uso wa vita, amini kwenye uso wa dunia anayo vita ya maisha yake. Kila mwanadamu kwenye uso wa dunia anayo vita ya maisha yake. Hayupo mwanadamu ambaye hana vita. Kila mwanadamu unayemuona leo, awe ni mjomba, awe ni shangazi, awe ni mtumishi wa Mungu, awe mshirika tu asiwe mtumishi wa Mungu, anayo vita kwenye uso wa nchi. Na utaona wazi kabisa katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mhubiri tumesoma hapa kwamba kila mtu ana vita yake, na kuna wakati wa amani na kuna wakati wa vita. Kuna mambo ambayo unaweza ukawa unayapitia binafsi ukahisi kama ni changamoto na Mungu amekuacha, kumbe upo katika wakati wa vita. Na utaona wazi kabisa kabisa, unapokuwa kwenye wakati wa vita ni wakati wa masononeko. Unapokuwa kwenye wakati wa vita ni wakati wa kuchukiwa. Unapokuwa kwenye wakati wa vita ni wakati wa kuonekana haufai. Unapokuwa kwenye wakati wa vita ni wakati wa kujiona kama haupendwi na Mungu amekuacha. Lakini Mungu ni Mungu anayewapenda wanadamu. Maandiko yanasema wazi, maana moyo wa Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Hata kama Mungu ataliruhusu jaribu lije kwako, bado atakufanyia mlango wa kutokea. Kwa hiyo utaona wazi kwenye uso wa nchi, mtu wa Mungu, ni vema kugundua kila mtu ana wakati wake wa vita. Wewe una wakati wako wa vita, Mimi nina wakati wangu wa vita. Na jambo baya zaidi la kutokujua kwamba huu ni wakati wangu wa vita litakutesa sana, kwa sababu utahisi Mungu amekutelekeza. Kumbe Mungu ameruhusu ili vita ije kwako. Kwa kutumia vita hiyo Mungu autengeneze moyo wako. Kwa kutumia vita hiyo Mungu atengeneze intimacy relationship kati ya wewe na yeye. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kila mmoja anayo vita kwenye uso wa nchi. Hebu angalia kwa mfano pia kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu, uone Ayubu sura ile ya 7. Kitabu cha Ayubu utajifunza vitu pale. Kumbuka somo langu ni wakati wa vita. Ayubu sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza imeandikwa, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Unaona, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Kwa hiyo utaona wazi maandiko yanathibitisha, yanacertify kwamba kila mmoja ana wakati wake wa vita. Na unapokuwa wakati wako wa vita, haimaanishi mwenzako yuko kwenye vita. Hapa kuna watu wanafuatilia peji hii ya mtandaoni, wananifuatilia katika mafundisho ya mtandaoni, lakini wanapitia mazingira magumu sana. Mazingira magumu unayopitia wewe haimaanishi kwamba mwingine naye anayapitia. Watu tunapitia situation tofauti tofauti, kwa sababu kila mtu ana wakati wake wa vita. Wakati wako wa vita wa sasa haimaanishi ni wakati wa vita wa mwingine. Kila mmoja ana wakati wake wa vita. Inaweza kuwa ni wakati wa vita wako ya sasa, lakini mwenzako hapitii huo wakati. Kuna mtu anapita kwenye tanuri la moto kali sana, la kuchukiwa, la kukataliwa, la kubezwa, la kuchekwa, kuchelewa kuolewa, maisha magumu, kukosa kazi. Lakini kuna mwenzako hapiti huo wakati. Kuna mwenzako ana kazi, amechumbiwa, ameolewa na maisha yanakwenda vizuri sana. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba unapokuwa kwenye wakati wako wa vita utaona kila kitu hakifai, lakini mwenzako anateleza tu, maisha yake ni mzuri sana. Na ndio maana kuna baadhi ya watu utaona shuhuda zao mitandaoni, wanatuma message kumshukuru mtumishi wa Mungu, nashukuru nimevuka hapa, lakini we haujavuka. Inafika pointi mpaka unaumizwa na shuhuda za watu. Usijue kwamba ni wakati wako wa vita. Mungu ameruhusu vita yako ya mahusiano, Mungu ameruhusu vita yako ya uchumi, Mungu ameruhusu vita ya familia, familia haieleweki, watu wanaumwa. Mungu ameruhusu vita yako ya mahusiano na ndoa. Kwa hiyo Mungu anaweza karuhusu vita kwa lengo la kukutengeneza wewe. Mungu anaweza kuruhusu vita kwa lengo la utukufu wake yeye. Kwa hiyo unapoona mtu anashangilia wakati wake wa furaha, haimaanishi kwamba wakati wote alikuwa na furaha. Anayefurahi leo alilia jana au atalia kesho. Na unayelia leo utafurahi jana, ulifurahi jana au utafurahi kesho kutwa. Kwa hiyo kila mmoja ana season yake, ana wakati wake wa kuumia. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie tena kitabu cha Ayubu sura ya 38. Ayubu sura ya 38, tuangalie hapa maandiko fulani tujiridhishe kwa habari ya somo hili la wakati wa vita. Ayubu 38 kuanzia mstari wa 22 imeandikwa. Ayubu 38 kuanzia mstari wa 22, naomba nianzie 22 mpaka 23. Imeandikwa, je, umeziingiza ghala theluji au umeziona ghala za mvua ya mawe nilizoziweka akiba kwa wakati wa misiba, kwa siku za mapigano na vita? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona kuna siku za mapigano na kuna siku za vita. Kuna siku za mapigano na kuna siku za vita. Kwa hiyo utaona mtumishi wa Mungu, kila mtu kwenye uso wa nchi ana wakati wake wa vita. Wewe una wakati wako wa vita na mimi nina wakati wangu wa vita. Kwa hiyo kila mmoja anapita kwenye tanuri la moto kutokana na vita aliyonayo, na kila mmoja anaandaliwa na Bwana kwa ajili ya utukufu wa mbali, na vita ulionayo leo itajalisha unaenda kuwa nani baadaye. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza kwamba katika wakati mgumu na majaribu mazito unayoyapitia, ya kukosa fedha, ya kukosa ndoa, ya kuharibikiwa ndoa, kuharibikiwa mahusiano, kuachwa, kuachika, mikopo, magonjwa, dhiki, kukataliwa, shida na vitu kadha wa kadha, mapepo wachafu, vitu kutembea mwilini, matatizo yote unayopitia ni vita ya wakati wako ambayo Mungu anakuandaa kwa ajili ya wakati ujao. Mungu hawezi kukuacha, Mungu hawezi kukutelekeza.
Mungu anakupenda kuliko boyfriend wako. Mungu anakupenda kuliko mchumba aliyekutolea mahali. Mungu anakupenda kuliko mumeo ama mkeo. Mungu anakupenda, hawezi kuacha ukaaibika. Lakini ni wakati anauruhusu ili upite kwenye majaribu mazito. Ulikuwa na mpenzi wako mzuri unayempenda, mkaidiana mtaishi pamoja kama wanandoa. Ukatoa fedha, ukamsaidia, ukamsomesha, ukampangia chumba, ukamsaidia, ukamtumia vocha, ukamnunulia na simu, bado akakuacha. Lakini yote hayo Mungu anayaruhusu. Mungu anaruhusu kalenda za kuumia, kalenda za maumivu kwenye maisha yako, ili lengo akutengeneze kwa ajili ya utukufu ujao. Ninakuhakikishia katika jina la Yesu Kristo, Mungu anakupenda kuliko yoyote kwenye uso wa nchi. Hata kama unapita mabaya, Mungu anakupenda kwa sababu kila mtu ana wakati wake wa vita. Lakini jambo la ajabu sana, utaona hata Mungu na yeye anayo vita. Mungu na yeye ana wakati wa vita. Mungu na yeye ana wakati wa vita, ana maadui zake, ana wakati wake wa vita. Hebu tujiridhishe kwenye maandiko matakatifu kwamba Mungu na yeye anayo wakati wa vita. Kama Mungu ana wakati wa vita, vipi wewe na mimi? Kwa nini tukose wakati wa vita? Kama Mungu anapigana vita, vipi wewe usipigane vita? Kama Mungu anashindana, kwa nini wewe usishindane? Kama Mungu anapambana kwa sababu kuna watu wanaompinga, kwa sababu kuna wanaompinga, vipi wewe ukose kukupinga? Kwa hiyo kila mmoja ana wakati wake wa vita, mpaka Mungu naye ana wakati wake wa vita. Fungua na mimi kitabu cha Yeremia pale ulipo. Yeremia, fungua na mimi kitabu cha Yeremia nikuonyeshe jambo. Yeremia sura, kitabu cha Yeremia nikuonyeshe jambo hili zuri kabisa, uone kwamba Mungu naye ana wakati wake wa vita. Yeremia sura ile ya 51 mstari wa 20 imeandikwa. Yeremia 51 mstari wa 20 imeandikwa, wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Unaona maneno haya? Mungu anaongea kwa kinywa cha Yeremia, anamwambia Yeremia, nisikilize. Wewe Yeremia ni rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa hiyo Mungu naye ana vita na ana silaha zake za vita. Mungu anasema wazi kwa kinywa cha Yeremia, wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunjavunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Unaona? Kwa hiyo Mungu anajaribu kucertify kwamba hata yeye ana vita, na ndiyo maana inapokuja swala la vita, Mungu ana convert himself, ana diverge, ana camouflage kama alivyo, na anakuwa mtu kwa ajili ya kupigana vita. Utaona hii vizuri kitabu cha Kutoka. Angalia kitabu cha Kutoka. Yaani kwenye swala la vita Mungu anajigeuza naye anapambana vita kama mtu. Kitabu cha Kutoka sura ya 15. Mungu anataka kutibu wewe unayepita kwenye wakati mgumu na kuhisi Mungu amekuacha. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 kuanzia mstari ule mstari wa 3 imeandikwa, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Bwana ni mtu wa vita. Na Bwana hii ukiangalia vizuri kwenye Biblia imeandikwa kwa herufi kubwa zote, B herufi kubwa, W herufi kubwa, A herufi kubwa, N herufi kubwa na A herufi kubwa. Bwana ni mtu wa vita. Ukiona neno herufi kubwa limeandikwa kwa Bwana, maana yake ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni mtu wa vita. Anasema wazi, Biblia inasema wazi, Mungu sio mtu hata aseme uongo. Lakini hapa kwenye swala la vita anaonekana ni mtu, anasema mimi ni mtu wa vita. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Kwa hiyo Mungu naye anayo vita. Nimekuonyesha andiko kwenye Yeremia, anamwambia Yeremia, wewe Yeremia ni lungu langu na silaha zangu za vita. Kwa hiyo Mungu ana lungu, Mungu ana silaha zake za vita. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata sisi wanadamu, sisi ni roho zenye miili. Sisi wanadamu pia tuna silaha zetu za vita. Ndio maana maandiko yanasema wazi, vaeni silaha zote hizi kushinda, ili kushinda ile mishale kutoka kwa adui. Unaona, kwa hiyo kuna silaha za vita. Mungu naye ana silaha zake za vita. Anamwambia Yeremia, wewe ni lungu langu na silaha zangu za vita. Kwa hiyo utaona wazi kabisa Mungu anazo silaha za vita. Na utaona pia kwenye kitabu cha Hesabu, the book of Numbers 31. Nataka nikupe maandiko ya kutosha ili uweze kuelewa justification hii ambayo Mungu amenisukuma leo nikupe majibu wewe ambaye Uko katika wakati wa vita na haujijui kama uko kwenye wakati wa vita. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 31, Hesabu 31 kuanzia mstari wa 53. Hesabu 31 mstari wa 53 imeandikwa, kwa kuwa hao watu wa vita walikuwa wametwaa nyara, kila mtu nafsi yake. Unaona, kuna watu wa vita, kuna watu wa vita kabisa kabisa. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayepita kwenye wakati mgumu, unayepita kwenye changamoto nzito, unayepita kwenye magonjwa, unayepita kwenye kukataliwa, unayepita kwenye kuchelewa kuolewa mpaka unahisi kwamba haufai, unajiona wewe ni mbaya, unajiangalia kwenye kioo mara tatu tatu thinking kwamba wewe ni mbaya, you are not beautiful. Nataka nikwambie tu, uko kwenye wakati wa vita na Mungu anajua uko kwenye wakati wa vita. Mungu ameiruhusu vita ili ya kukarabati moyo wako. Mungu ameruhusu vita ili autengeneze moyo wako. Unayeniona mimi hapa naongea na wewe, haimaanishi kila siku ni chimbua tumtupe shetani. Haimaanishi kila siku ni mtelezo. Na mimi nina wakati wa vita. Kuna wakati napita ni mgumu, hakuna mtu anayeweza kunielewa. Kwa sababu hata kama nikiposti nikasema jamani na mimi napita kwenye wakati wa vita, hakuna atakayenielewa. Kuna watu wanaamini mtumishi wa Mungu mambo yako yote ni mtelezo. Wanaamini mtumishi wa Mungu hauna matatizo kama sisi. Wanaamini mtumishi wa Mungu hauna njia ngumu kama sisi. Wanaamini mtumishi wa Mungu mambo yako yote ni mazuri. Wewe unajua kuomba sana, wewe unaijua Biblia, unajua kuhubiri, unajua kufundisha, kwa hiyo haupitii changamoto ngumu. Mpendwa, nataka nikwambie jambo. Ninapitia mambo magumu ambayo hata kama nikikusimulia utakaa chini ushindwe kuyabeba. Lakini kwa sababu Mungu amenipa ustahimilivu, Mungu amenipa kusonga mbele, najua huu ni wakati wa vita. Ninainama na kuwa natumia hekima ya mtende, natumia hekima ya mianzi. Mianzi upepo ukiwa mkali inainama, upepo unapita, alafu inainuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwenye uso wa nchi kila mwanadamu ana wakati wake wa vita. Kila mwanadamu ana wakati wake wa vita. Awe ni mchungaji wako, awe ni mwinjilisti, awe ni mtume, awe ni nabii, awe ni mwalimu wa neno la uzima, awe yoyote, askofu ama yoyote, mwimba kwaya, mwimbaji binafsi, ana wakati wake wa vita. Kila mmoja ana wakati wake wa vita. Na kwenye wakati wa vita kuna machozi, kwenye wakati wa vita kuna kukataliwa, kwenye wakati wa vita kuna kutengwa, kwenye wakati wa vita kuna kuachika, kwenye wakati wa vita kuna kusalitiwa, kwenye wakati wa vita kuna kuumizwa, kwenye wakati wa vita kuna kuona hakuna mtu anayekupenda. Huo ni wakati wako wa vita. Unatakiwa utulie, utulize moyo wako na umwambie Mungu, naona niko kwenye wakati wa vita, napita kwenye jaribu gumu, huu ni wakati wangu wa vita. Baba, nipe uwezo wa kuvumilia hali hii, kwa sababu haiwezi kadumu miaka yote, itapita tu. Na kuhakikishia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hata kama unapita kwenye mazingira magumu, unapita kwenye kukataliwa, unapita kwenye kubezwa, unapita kwenye kutengwa, unapita kwenye kuchukiwa, umefika wakati mpaka unaogopa kutafuta mtumishi wa Mungu. Umewapigia watumishi wa Mungu simu hawapokei, umemtafuta mtumishi wa Mungu inbox ya kujibu hata message. Uko kwenye wakati wa vita, uko kwenye wakati wa vita. Mungu anaweza akaruhusu kila kitu ili upite kwenye wakati wa vita. Ukimwona mtumishi huyu namtafuta hapatikani, tafuta anayepatikana. Ukimwona huyu wa kujibu message zako, tafuta anayejibu message zako. Usikae mahala kana kwamba umefungwa kwenye kamba za dini. Endelea kutafuta wokovu wako. Mungu ameruhusu upite kwenye vita, atakufanyia mlango wa kutokea. Hata kama una magumu kwenye moyo wako, hata kama una majonzi kwenye moyo wako, hata kama umeachika mara tatu, endelea kumtafuta Bwana. Utampata mwingine mara ya nne, utampata mwingine mara ya tano. Hata kama umekuacha watu 10, kuna wa 11 atafunga na wewe ndoa. Wewe endelea kumtumainia Bwana. Usiogope uzito ulio nao, usiogope matatizo uliyopitia, usiogope muda uliokataliwa, usiogope madeni ulio nayo. Endelea kumtumainia Bwana. Iko siku Mungu atakushika mkono, atakuvuta kwenye jangwa la mauti, atakuvuta kwenye shimo la uharibifu, na atakupeleka kwenye hatima yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo unaona kila mmoja ana wakati wake wa vita. Usiogope hali unayoipitia. Sasa naomba unisikilize vizuri, nikwambie kwa habari ya wakati wa vita. Naposema wakati wa vita ni sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 imeandikwa wazi kabisa kabisa.
Ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani. Hili neno Bwana kama nilivyokwambia ni herufi kubwa zote, maana yake ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndugu zangu, Mungu na Shetani wanaongea kwa sababu Mungu alimuumba Shetani. Mungu na Shetani wanaongea hapa, wana conversation kuhusiana na maisha ya Ayubu. Mstari ule wa 7, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana, akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyake alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Mstari wa 11, Shetani anaendelea kuongea huyu, lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uweza wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za Bwana, mbele za uso wa Bwana. Unaona maneno haya? Hii ni conversation, ni mazungumzo kati ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na Shetani. Wanaongea kuhusiana na Ayubu. Ayubu hajui shughuli zinazoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Yeye yuko kwenye ulimwengu wa mwili tu, anaendelea na maisha yake ya kila siku. Kama ni kuchunga ng'ombe, alikuwa anaendelea kuchunga ng'ombe. Lakini sasa Mungu anajitamba kwa Shetani, anamwambia, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Ni mtu mwelevu, mwelekevu, anajiepusha na uovu. Shetani akamjibu Bwana, je, huyo Ayubu ni mwelekevu, ni mtaua bure? Ni kwa sababu wewe Mungu umempa kila kitu, lakini ukinyosha mkono wako wewe Mungu ukaviharibu vitu vyake, Ayubu atakukufuru. Mungu akamruhusu Shetani, akamwambia vyote alivyo navyo viko katika uweza wako. Hebu nikwambie hapa kwa nini Mungu alisema hivi. Mungu alisema hivi kwa sababu tangu Adamu alipotenda dhambi, utawala wa ulimwengu wote ukawa chini ya himaya ya muovu Ibilisi. Kwa hiyo Shetani akatawala fedha, Shetani akatawala mali, Shetani akatawala majengo, akatawala mifugo, akatawala kila kitu. Na ndio maana utakumbuka Yesu wakati anafunga, Ibilisi alimtokea kwenye kumjaribu, akamwambia hivi, ukinisujudia mimi nitakupa vyote hivi, kwa sababu vyote mimi humpa yeyote nitakaye. Kwa hiyo Shetani alikuwa na umiliki wa hivyo vitu mpaka Yesu alipokufa msalabani ndo akavitwaa hivyo vitu, umiliki wake akalikabidhi kanisa. Kwa hiyo maanake Shetani alikuwa na mamlaka juu ya mali za Ayubu, juu ya fedha za Ayubu, juu ya mwili wa Ayubu. Lakini Mungu alimwambia Shetani, gusa vyote, lakini yeye usimguse. Japokuwa alimwambia hivyo, lakini bado Ayubu alipigwa kwa majipu. Kwa sababu gani? Majipu yako kwenye mwili, na Ayubu hakuwa mwili, Ayubu alikuwa ni roho. Kwa hiyo Shetani aliambiwa yeye usimguse, yeye ni roho. Hakuweza kumgusa yeye kama roho, lakini aliweza kuugusa mwili wake. Ndio maana akamtandika na majipu pamoja na mapunye. Kwa hiyo utaona wazi sasa conversation iko kwenye ulimwengu wa roho, lakini Ayubu yuko kwenye ulimwengu wa mwili. Vita inatokea rohoni, Ayubu yuko kwenye ulimwengu wa mwili, yeye hajui. Sasa baada ya shetani kuruhusiwa, kilichofuata ndio hatari zaidi. Hebu angalia kitabu cha Ayubu sura hiyo ya kwanza mstari wa 13 inaanza sasa. Haya ni matukio sasa baada ya tayari kalenda ya vita imetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, na Mungu ameshaachilia vita juu ya Ayubu. Ameruhusu shetani apambane na Ayubu, ameruhusu shetani amtandike Ayubu kwa majipu, amemruhusu shetani apige Ayubu fedha zake, apige mali zake, apige watoto wake, apige nyumba yake. Yeye kwenye maisha yake huko Ayubu atajiona kama na mikosi. Yeye kwenye maisha yake huko Ayubu atajiona kama na balaa. Sasa mstari wa 13 imeandikwa, ilitukia siku moja Hao wana wa binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe mmoja akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Kwa hiyo unaona matukio haya yamekuwa organized in the spiritual realm. Matukio haya ya vita kwa Ayubu yametengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Ayubu, punda wake, ng'ombe wake walikuwa wanakula mahala, wakatokea Waseba. Waseba ni majambazi, wakawaangukia watumishi waliokuwa wanachunga ng'ombe, wakawaua, alafu wakamwacha mmoja kwa ajili ya kwenda kumpelekea habari ya Ayubu, ili Ayubu moyo wake uumie, amkufuru Mungu. Kwa hiyo unaiona vita ya Ayubu imeanzia kwenye ulimwengu wa roho, kati ya Mungu na Shetani, wanaongea, wanajitambia juu ya maisha ya Ayubu. Ayubu anapigwa na matukio, anajiona kama ana bahati mbaya. Anapigwa na matukio, anajiona kama hapendwi. Anapigwa na matukio, anajiona kama hakuna mtumishi wa Mungu anayemsaidia. Anapigwa na matukio, anajiona kama anatafuta msaada haupati. Anapigwa na matukio, anajiona kama ana nuksi, balaa na mikosi. Ndivyo tulivyo leo wanadamu kwenye uso wa nchi. Kuna vita zimeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya nyakati tulizo nazo sisi. Kuna vita zimeachiliwa kwa ajili ya ustawi wetu, lakini tunalalamika, tunalia, tunatoa machozi, tunaumia, tunaugulia, tunalaumu watu na kuona kwamba hatupendwi, lakini ni vita imeruhusiwa kwa wakati wake. Hapa Ayubu alikuwa kwenye vita, lakini ana marafiki zake. Kulikuwa kuna watumishi wengine mbalimbali tu ukiacha Ayubu, lakini wao hawakuwa kwenye vita. Vita ilikuwa ni wakati wa Ayubu. Inawezekana kuna majirani ambao walimcheka Ayubu kwa sababu ya kuwa kwenye matatizo. Walimwona kama Ayubu amechanganyikiwa, walimwona kama Ayubu amemkufuru Mungu, lakini ulikuwa ni wakati wa vita ya Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaweza kupita kwenye wakati mgumu, ndugu zako akakushangaa, majirani wakakucheka, mchumba wako akakushangaa, mumeo mkeo akakushangaa, ndugu zako na marafiki zako wote wakakuona kama umeishiwa, wakakuona kama una mikosi, wakakuona kama una balaa, nuksi na mikosi, wakakuona kama una laana. Na kuhakikishia kwa jina la Yesu, wakati wako wa vita Mungu akiuruhusu, utaombewa na kila mtu, bado hautofunguka. Utafunga na kuomba, bado hautofunguka. Utatafuta watumishi, utawekewa mikono kwa mitume na manabii, utawekewa mikono kwa walimu na wainjilisti, utawekewa mikono kwa wachungaji, utawekewa mikono kwa kila mmoja. Maaskofu watakuwekea mikono, wengine mpaka watakukalia, bado hautotoboa, bado hautofanikiwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu ameruhusu upite kwenye wakati huo. Jaribu ambalo Mungu ameliruhusu, hakuna mtu wa Mungu anaweza kuweka mkono akaliondoa, ni mpaka makusudi ya jaribu hiyo itimie. Likiwa jaribu hilo lina makusudi ya kutengeneza moyo wako, lina makusudi la kuvunja vunja kiburi ulicho nacho, lina makusudi ya kutengeneza mazingira yako ya kumpenda Mungu sana kuliko boyfriend. Na ndio maana kuna watu mtaachwa na wanaume wenu, mtaachwa na maboyfriend wenu, mtaachwa na wachumba wenu, na mtaumia sana, kwa sababu Mungu analenga kuutengeneza moyo wako kwanza, umpende yeye kabla ya kumpenda mwanadamu. Kauli hii ni ngumu naisema kwa sababu inatoka kwenye moyo wa Mungu kabisa. Kuna watu mnawapenda wanadamu sana kuliko Mungu. Kuna watu mnawapenda waliowachumbia sana kuliko Mungu. Kuna watu mnawapenda wanaume, mnawapenda wanawake kuliko Mungu, thinking kwamba huyo ni muhimu kuliko Mungu. Umemfanya huyo kuwa Mungu mtu. Mungu ataruhusu uachike. Mungu ataruhusu uumizwe. Mungu ataruhusu utelekezwe. Mungu ataruhusu usalitiwe, ili moyo wako auambatanishe na yeye. Mungu anakutaka wewe kwanza kabla wewe kumtaka mwanaume yoyote. Mungu anakutaka wewe kwanza kabla wewe kumtaka mwanamke yoyote. Lakini ukitaka uwe salama kwenye mahusiano yako, ukitaka uwe salama kwenye uchumba na mtu uliye naye kwenye mahusiano, ukitaka uwe salama kwenye ndoa, mpende Mungu sana kuliko huyo. Mheshimu Mungu sana kuliko huyo. Mthamini Mungu sana kuliko huyo. Mweke Mungu wako mbele, mweke Bwana Yesu mbele kuliko huyo. Mara popote unapokuwa, mwambie Bwana Yesu, wewe ni bora kuliko mchumba wangu, naomba unisaidie Bwana kumtengeneza vizuri. Endelea kumwombea kwa Bwana, endelea kumwonyesha Mungu wewe ni mkuu kuliko mume wangu, Mungu wewe ni mkuu kuliko mtu wangu niliyekuwa naye kwenye mahusiano. Endelea kumwonyesha kwa Bwana, endelea kumshukuru Bwana kwa ajili yake, lakini usimbebe kama yeye ni mkuu zaidi ya Mungu, utafeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona Ayubu akawa na suffocate, anahangaika sana, kumbe ulikuwa ni wakati wa vita.
Kuna watu Mungu ameniagiza niwaambie, mnapita kwenye mazingira magumu sio kwa sababu Mungu hawaoni, hapana. Mnapita kwenye mazingira magumu sio kwa sababu Mungu amewaacha, hapana. Mnapita kwenye mazingira magumu sio kwa sababu mmetenda dhambi, sio kwa sababu hamuombi sana, sio kwa sababu hamfungi, hapana. Ni Mungu ameruhusu mpite kwenye mazingira hayo ili kuwatengeneza, ili atengeneze intimacy relationship na yeye, ili atengeneze mahusiano mazuri na nyie. Kwa hiyo kwenye mazingira magumu unayopita, usihesabu kama umetelekezwa, usihesabu kama umeachwa, usihesabu kama haupendwi. Hesabu kama unapita ni wakati wako wa vita. Mungu ameiruhusu vita ya mahusiano, Mungu ameruhusu vita ya uchumi, Mungu ameruhusu vita ya madeni. Unadaiwa mpaka unaogopa. Endelea kujipa moyo, endelea kumtumainia Bwana. Mungu ni mwenye rehema, atakurehemu siku zote. Endelea kumpenda Bwana siku zote. Endelea kumwambia Mungu, japokuwa napita kwenye vita kali, japokuwa napita kwenye tanuri ya kukataliwa, napita kwenye shida ya magonjwa, napita kwenye laana na mikosi, napita kwenye dhiki, lakini bado Bwana wewe ni Mungu mbele zangu. Bwana wewe bado ni Mungu mbele zangu. Unaweza kugeuza bahari, unaweza kugeuza bahari ikawa nchi kavu, unaweza Bwana kugeuza milima ikawa tambalale. Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, endelea kulitia jina la Bwana kwenye hali ulio nayo. Usitekwe na mazingira kabisa. Mungu anaweza kutenda jambo popote pale. Mungu akupe rehema ya kushinda vita katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kwa hiyo kitu gani cha kufanya unapopita kwenye vita ya maisha? Unapopita kwenye vita, katika wakati wako wa vita, jambo moja la kufanya, umtafute Mungu sana kwa jina la Yesu. Jambo lingine la kufanya, uwe mtulivu ukiusubiria wakati upite. Muombe Mungu akupe ustahimilivu ili wakati wa vita upite, kwa sababu kila kwenye vita, baada ya vita unavikwa taji. Umekaa muda mrefu sana, maisha hayaendi vizuri, una madeni mengi, uko kwenye wakati wa vita. Endelea kumtumainia Bwana, Mungu atakutokea. Nataka nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee wewe ambaye unapita kwenye wakati wa vita mpaka umekata tamaa kuona haupendwi, umekata tamaa kabisa kuona watumishi wa Mungu hawataki kunifungua, umekata tamaa kabisa, umeombewa haujafunguka kabisa kabisa. Vita hiyo Mungu ameiruhusu wakati mwingine ili autengeneze moyo wako. Kuna watu Mungu ananiambia anawatengeneza kuwafundisha namna ya kuomba kupitia vita zenu, na ndio maana mmeanza kufunga wenyewe personal private, mmeanza kufunga wenyewe na kumtafuta Mungu. Mungu ameruhusu magumu. Ulitegemea mwalimu Aaron ataniombea ili nifunguke. Ulitegemea askofu fulani ataniombea ili nifunguke. Ulitegemea mtume na nabii ataniombea na akakwambia kabisa leta na sadaka ya maombi, lakini unapiga simu tena haipokelewi. Lakini ukimtumia sadaka anasema amen, ila ukipiga simu akuombea haipokelewi. Mungu anaruhusu upite kwenye magumu ili akufundishe vita. Maandiko anasema wazi, ameifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba. Amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa sana, kwenye podo lake amenificha. Maandiko yanasema wazi kwenye Yeremia 51:20, wewe ulungu langu na silaha zangu za vita. Yani Mungu naye ana silaha za vita na wewe ni silaha yake ya vita. Mungu akupe rehema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, ninaomba kwa ajili ya mtu yoyote anayesikia sauti hii Bwana, anapita kwenye wakati wake wa vita, Mungu mfanye kuwa silaha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Iwe ni vita ya mahusiano, iwe ni vita ya madeni, iwe ni vita ya magonjwa, iwe ni vita ya mateso kutokea kuzimu, iwe ni vita ya matatizo ya ndoa, iwe ni vita ya mahusiano Bwana, iwe ni vita ya afya, iwe ni vita ya hatima ya maisha yake, iwe ni vita ya majirani, vita ya kulogwa, vita matatizo, kwa damu ya mwanakondoo. Baba, naomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, vita ya taabu ya usiku, vita ya familia, familia inauguliwa, watoto wamechanganyikiwa, watoto na maisha magumu, watoto na maisha mabaya, watoto ni wagonjwa kila mara. Baba, naomba kwa ajili ya mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu, mpe rehema na neema ya kustahimili wakati wa vita. Rika posanda rabahata peria mandumusete rika moshanda kaparababa elia mandumusata. Mungu ulivyonituma kwa wale watu uliokusudia Bwana kwa ajili ya somo hili la wakati wa vita, wanapita kwenye mazingira magumu, naomba kwa ajili yao kwa damu ya mwanakondoo, naomba kwa ajili ya pera basanda riko bosata rababa elia mandumusete riko mosheka masaba rimandumusata rababa riko poima hatatata rika posete. Naomba Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu, rehema zako ziwe juu yao tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu akupe rehema ya kushinda vita yako kwa jina la Yesu. Amen.
Mwalimu Aaron Ulaya, Injili ya Wokovu. God bless in the name of Jesus. Amen.